Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa ametembelea na kukagua ujenzi wa mradi wa reli ya kisasa ya SGR na kuridhishwa na mwenendo wa ujenzi wa reli hiyo katika kipande cha Morogoro Makutupora kupitia Dodoma.
Rais akaja na ndoto ya kujenga reli kwa kiwango cha kimataifa, reli ambayo sasa inajengwa. Reli hii kama ambavyo mmeona, kazi nzuri inaendelea kubwa, na leo wataalamu wamesema imeshafikia asilimia 51.9. Asilimia 51 ni karibu ya nusu, na mkurugenzi ametuambia hapa kwamba reli hii tunatarajia ianze ikamilike mwezi wa pili mwakani, mwaka 2022. Sasa kama leo ni mwezi wa tatu tu, tarehe za mwanzo mwanzo imefikia asilimia 51, si tuna uhakika tarehe hiyo itafikia? Kama leo ni mwezi wa pili asilimia 51, mwezi wa pili mwakani treni inakamilika, si tuna uhakika hili jambo litakamilika?
Katika tukio hilo, naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi Mhandisi Godfrey Sekenya amesema uboreshwaji wa miundombinu nchini unarahisisha maendeleo.
Sisi tunaamini reli hii ikikamilika, barabara zetu pia zitadumu, kwa sababu sasa mizigo mizito haitatumia barabara, itatumia reli hii ambayo itakuwa na kasi ya ajabu.
Awali akamkaribisha waziri mkuu katika eneo la Igandu, wilaya ya Chamwino, mkurugenzi wa shirika la reli Tanzania Masanja Kadogosa amesema kukamilika kwa reli ya SGR kunaleta ahueni kwa mwananchi na kuyaboresha maisha yake ya kila siku.
Kama tutakuwa na usafiri mzuri, tukaweza kupunguza gharama kwa asilimia 50 mpaka 60, maana hata bei ya vitu kujumlisha simenti, vitu vyote ambavyo tunatumia vitashuka. Kwa hiyo ni faida moja kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu ambayo inaenda.